I'm very pleased and privileged to welcome you this morning for the launch of the book titled Governing Petroleum Resources, Prospects and Challenges for Tanzania. I also wish to thank those who traveled from Norway to join us at this launch, which includes the Director General, NORAD, who is here also on other official missions, and our colleagues from CMI. I thank those who have come from other regions, including Dodoma, our capital city. In 2010, when Tanzania discovered massive natural gas reserves in the deep sea off the coast of Lindi and Mtwara. Since then, Tanzania was put on the map of countries with notable deposits of natural gas, and a lot of attention have been put on the extractive governance more generally. Various reforms have taken place, most of you are aware, including changes in legislations and review of institutional arrangements governing minerals and natural gas subsectors. All these reforms and efforts, we believe, are aimed at strengthening resource governance and maximizing the benefit of natural resources to the people. The research program from which this book has been produced is titled Tanzania as a Future Petrol State, Prospects and Challenges. The program was launched in 2014 at this very venue, and the National Bureau, as a collective effort of three institutions, that is REPOA, CMI, and the National Bureau of Statistics, with the financial support from the Embassy of Norway. The program aimed at undertaking targeted research in areas deemed relevant for informing policy developments, which included resource governance, revenue and expenditure management, and local content developments. There was also a component that sought to strengthen availability of data for the subsector, and an attempt was made to draw some lessons from the mining sector as well that could help us to avoid past mistakes in the management of extractives. The program had an inbuilt capacity building process and activities for both researchers, a variety of users, including the media, with respect to the oil and gas subsector.
Jambo kubwa la msingi ambalo limesisitizwa katika kitabu hiki ni umuhimu wa kuivuna rasilimali hii, lakini pia umuhimu wa kuwa na matumizi makini ya mapato yanayotokana na hii rasilimali kwa faida ya kizazi cha sasa na faida ya vizazi vijavyo. Sasa mambo ya msingi yanayojitokeza mle ili tufikie malengo, na sasa hivi tunazungumzia mwelekeo wa Tanzania ya viwanda, na katika kufikia hiyo azma kuna mambo mengi yanahitaji kufanyika. Mengine ni maamuzi. Jambo kubwa limezungumzwa sana katika hiki kitabu, lakini pamoja hata na wazungumzaji, ni ile kasi ya maamuzi, maamuzi yenye tija kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya nchi yetu. Yako mambo ambayo kimsingi wameyabaini wenzetu, na wanasema siku zote ukiona jambo unalifanya, jicho la tatu linakuwa kama kioo. Sasa hawa wanasimama kama kioo kwa sababu muhtasari wa yale waliyozungumza kwenye kitabu chao unatupa picha halisi na unatushauri sisi kama nchi, na hasa watu walio kwenye maamuzi tukiongozwa na serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tufanye maamuzi ili kuongeza kasi ya uvunaji wa rasilimali hii kwa faida yetu na faida ya vizazi vijavyo.
Gesi tunasema ni rafiki wa mazingira. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza magari ya petroli yabadilishwe mifumo itumie gesi. Tunao mipango ya kujenga kituo kikubwa pale Ubungo kwa ajili ya magari haya ya mwendo kasi, na hii mtasikia hivi karibuni wenzetu wa TPDC ambao ndo wana implement huo mradi kwa ajili ya matumizi ya magari haya mwendo kasi, kwa sababu mkitumia gesi mnapunguza pollution katika jiji. Jiji hili linakuwa watu wengi, magari yanakuwa mengi, basi tutumie gesi kwa ajili ya magari na tupunguze hewa ya ukaa. Gesi hii zaidi ya asilimia 54 tunaibadili, inatumika kama umeme. Kwa hiyo kwenye national grid ambayo tunatumia umeme, 54% hiyo Hiyo amount ya umeme inatokana na gesi. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio manufaa ya gesi yetu.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.